Very good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV na karibu kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne. It's a Tuesday morning. Nikikukaribisha sana kwenye awamu hii ya Nuru ya Asubuhi ikiwa ni awamu ya uchambuzi wa magazeti ukipenda sana the current affairs. Karibu sana mtazamaji, sijui unatutazama ukiwa maeneo yapi? Sijui unatazama ukiwa maeneo yapi? Sisi tunakutangazia tukiwa kwenye anga za Bahati, eneo bunge la Bahati katika jimbo la Nakuru. Nakuru County ina majimbo matano. Jimbo la Nakuru lina eneo bunge tano. Ni tano ama ni zaidi Kimotho? Ni mingi wewe. Tuna Subukia, tuna Bahati, tuna Nakuru East, tuna Nakuru West, tuna Gilgil, tuna Naivasha, tuna Rongai, tuna Njoro, tuna Molo, tuna Kuresoi North, Kuresoi South.
The 11.
Tuna 11.
It's the 11.
Yeah, 11 constituencies. Karibu sana mtazamaji kwenye kipindi Good Morning Mr. Kimotho.
Good morning.
Yes.
Yeah.
Tuko hapa kwenye uchambuzi wa magazeti na mambo ya siasa inazidi kuchanja ama kupamba moto.
Kila siku yana kunatokea maneno.
Yes.
Yeah.
Na tuko hapa kukuchambulia, lakini kabla ya hapo kuna kitu ambacho tunamuomba Mwenyezi Mungu kutujalia, ya kwamba tupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie uweledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, tukuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, mbali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakinika. Let's have the verse of the day. And today's verse, remember this week we are focusing, we are putting our focus on understanding your purpose. Ujue sababu yako ya kukua hapa duniani.
Yeah.
When you understand your purpose, there was a time I was telling you before we read, ama tusome kwanza the book of Ephesians 2:10. The Ephesians 2:10 inasema, for we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, to do good works, which God prepared in advance for us to do. For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good work, which God prepared in advance for us to do. Na the Bible says, ama hii ni kitabu ambacho kinatuambia, the verse yenyewe inatuambia, it in highlights to all the believers that we are created by God. Yani ni kazi ya Mungu alitucreate. Na wakati alitucreate, ina emphasize that our identity as God handiwork crafted in Jesus, in Christ Jesus for a purpose. Yani akituumba kuna maksudi ambayo alituwekea. Kimotho, sijui kama ushakaa na jana, labda ndio nilikuguzia. Nikaona hata nikakuambia hata mtu kwa secular world. Kwa secular world, lakini mtu ananawiri.
Ananawiria.
Ananawiri kwa sababu kuna kitu Mungu alimuumbia. And that is why kuna watu waliumbwa wanaombea wale wengine. Even if you are succeeding, you are out there, you are succeeding, you don't go to church, you don't do anything, haushughuliki na mambo ya Mungu. Hebu imagine there are people who pray for you. Your family members wanakaga wanasema, may God help that person. Usijipige kifua ukadhani ni wewe. Na Mungu kwa sababu alikuumba na purpose, yes haujaokoka, lakini kuna talent Mungu alikupatia, ama kuna kitu fulani Mungu alikupatia ambacho kinaweza kutumika.
Yeah.
Kimotho, ukuwe wewe ni mwanabiashara, unafungua supermarket imeandika watu 50. In those 50s, Mungu alijua hizo familia 50 zitadepend kwako.
Yeah.
So he must protect you no matter how you are. God, sisi believers lazima tujue kwamba Mungu alitucreate na purpose. Alituumba tukiwa na purpose. Na wakati tutajua purpose yetu kwa Mungu, hapo ndio utajua sisi ni kazi ya mkono wa Bwana. That's a confidence enough ya wewe kutembeaga tu na usemage tu, no, mimi pa Mungu aliniumba na purpose. So whatever you are doing, no matter how tiny it is, continue doing it, because God alikuumba na purpose.
Yeah.
You know, nilikuja kuwa surprised sometimes when I talk to people about alcohol and how it messed me up and all that.
Kimotho, mimi hukumbuka maisha yenye nilikuwa ninapitia. Ninasema usiwachana na Mungu kabisa. Wachana na Mungu kabisa. When I read the book ama books written by Paul, Saul by then, mwenye alikuwa Saul akakuwa Paul, nasemaga wachana na Mungu kabisa. Wachanani na Mungu kabisa. If at all huyo alikuwa Saul mwenye ameandika vitabu mingi, wewe wacha, Mungu anajua purpose yake kwa hii dunia.
Yeah.
We are not there to judge. Hatuwezi judge. Mungu aliumba mtu na purpose yake. So it is upon us kujua hiyo purpose, tusiishi tena na probability.
Mm.
Nilikupea story ya kuku, kuku kipofu.
Cool. Yeah. Mm.
Hiyo kuku kipofu ilipeana hiyo hadithi na Mr. Kenothia, Mr. Kenyanjui.
Mm.
Akasema hiyo kuku kipofu zikifunguliwa zikiwa kuku zote, kumwagwa mahindi itakula, lakini haitakula kwa sababu inaona, itakula na ile role of probability.
Mm. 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 Mm.
Ati nikiuma hapa kuna probability sitakosa.
Mm.
Tusiishi kama hiyo kuku, tujue purpose, tuone ndio tuweze kukuwa na purpose ya kuuma hii mahindi bila kumiss.
Mm. Yeah. Yes.
When you live na probability you try a lot.
Mm. Mm.
Unajaribu hapa, unajaribu huko, unaokoka hii kanisa, unaenda ile ingine, unafanya nini because haujajua purpose yako. Tuombe Mungu tujue purpose yake yetu na ndio mambo iendelee. Na tuko kwenye magazeti, tunaingia kwenye uchambuzi wa magazeti. Nikitoka hapa nilikuwa nakwambia awali, nilikuwa naambia nasema ya kwamba watu wa Kiserian, Peniel Church Kiserian, kuna kitu fulani tunaenda kulaunch huko on Peniel City, tunaenda kulaunch huko on Thursday and yes, sijui kama tutaenda na Kimotho, I'm not sure, lakini tukienda tutaacha studio nani.
Mm. Yeah. Peniel City. Mm. Okay.
Tuende kwenye magazeti, na mimi niko na gazeti la The Daily Nation.
Iko na gazeti la Standard.
Yes.
Mm.
Kuna hii hadithi tatanishi ambayo ilitendeka pale State House ambapo Kithuka Kimunyi was loitering around State House Nairobi yesterday when he drew an arrow and shot a General Service Unit officer Ramadhan Mantaka to death.
Mm.
Matanka, not Mantaka, Matanka to death. It emerged that two were known to each other. What was the reason for the deadly fallout between apparent bosom bodies outside Kenyan's premier address? The story is on page 4 and 5, but Kithuka Kimunyi accused of killing GSU officer with a bow and arrow at the State House gate along Dennis Pritt Road. He's held in Kilimani Police Station. Hii story ambayo iko page 4 and 5 ya huyu jamaa mwenye alishikwa, namuona hapa akiwa kwa gari akiwa amewekwa ndani. Official records shows that Kithuka Kimunyi was loitering around the State House Nairobi, pale alikokuwa ati ana loiter kidogo, sijui alijificha aje akaweza kuingia pale ndani and Nairobi yesterday when he shot a General Service Unit officer huyu Hamisi Matanka with an arrow on the left side of his chest.
Mm. Mm.
But hours after Matanka's death, multiple police source with access or to CCTV footage that captured the incident told the nation that Kimunyi and Mantaka may have been well acquainted.
Mm. Mm. Mm.
For 17 minutes, 56 years old Kimunyi and Mataka were in deep conversation at the screening area haya of the State House gate D.
Mm. Mm.
Kumbe kuna hii maneno.
Yeah.
Entrance usually reserved for the presidential designated staff and visitors.
Mm.
Clad in grey trouser and Masai shuka across his upper body, Kimunyi strolled into the security board at the gate D at 7:58 a.m. holding a gunny bag with assorted items that only security personnel, staff, and the president invited guests are allowed to get that close to any State House entrance.
is among the factors investigators. Hey, umeona aliweza kuingilia kwa gate very executive, ile ya executive, na ati walikuwa na nini na maongeo, kwa sababu hapa tunaona pameandikwa Kithuki Kimunyi approached the gate D.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
He then gets into a long conversation with the officers Ramadhan Matanka, while other officers are conducting a security search on a car.
Mm. Mm.
Kimunyi draws a bow and arrow and shot Matanka. Matanka is rushed to hospital, but he succumbed to his injuries.
Mm. Mm.
Wamepiga story, huyu jamaa alikuwa kwa amejihami kukuja huko kufanya hicho kitendo pale State House.
Mm.
Sometimes when you see people putting security, they put security with the, if that person wanted kuingia huko na afanye kitu hata kwa president, I think he could have done it.
Yeah. Mm. Yeah, he could have done because ukiangalia akipita hiyo gate inamaanisha ya kwamba si safari ya kwanza. Inamaanisha hata the other officers pia wanamjua na amekuwa akitembea pale tena, wanajua ni rafiki ya huyu jamaa.
Ya huyu jamaa.
So unaona sasa kuna ile tendency ya here and there because sasa inamaanisha kama wangefanya vile ambavyo inafaa, wangeokoa maisha ya mwenzao because wangerealize huyu, hey, kwamba anakuja. Na unajua pia, unaona venye pia alikuwa amejidress.
Yes.
Unajua sasa kuna certain community hata ukionekana na ile kapanga yao pale hata kwa street hata hawawezi ulizwa because maybe to them ni kitu ambayo ni common pale.
Haulizwi swali.
So kuna ile assumption ambayo ndiyo imelead to that because pia hapo kuna some security issues ambayo pia imeingilia pale. Na pia unajua kuna kitu ambayo inaambiwa ni vizuri kutii kazi yako. Wakati wa kazi ni wakati wa kazi. Kama kuna mambo mengine inafaa pengine sasa mifanyie kule. Kama ingekuwa maybe now outside now the jurisdiction hii ya kazi yake, pengine ingekuwa ni kitu ingine, but hapo pia inaonyeshana ya kwamba that is kunaweza kuwa na some issues with security because ukiangalia venye imefanyika kitu ambayo ni kitu hata si hata yani ni kitu hata haikuwa expected inaweza fanyika, especially in that area, na ndivyo inakuwa ni protected area. Yeah, but at the same time we also say sorry to so much and to the family of the officer. And also at the same time it also shows you that tumekuwa tukiongelea mambo ya mental issues, na because now whatever has happened ni kitu inakusudia na the mental issue, because inamaanisha lazima kulikuwa na indifference or something, na yeye akafanya akareact kwa haraka.
Yes. Yes.
So inamaanisha watu wanapitia mambo mengi sana ambayo inafanya wanakuwa na solution ambazo zinakuwa ni negative. So let us try so much to take care of one another.
Yes. Kuna nini kwako?
Nikiangalia hapa kwa that is a gazeti la Standard, anasema another experiment, na nikiangalia hapa ninaona that is our CS wa pesa John Mbadi ndiye yuko hapa, na naona wameangazia the project ambayo inaitwa the Nyota Fund. I remember masiku zetu kulikuwa na another ilikuwa inaitwa either kulikuwa na Youth Fund na pia kulikuwa na ingine ambayo pia ilikuwa pale ambayo sana sana ilikuwa na kuja na projects za greenhouses na mambo yale mengine ambayo yalikuwa pale. So there is this program ambayo that is the government is targeting, that is to empower youths ambao kwa kule mashinani, na ninaona hapa that is kuna pesa ambayo kiwango cha pesa ambacho wameweka hapa cha 50,000 ambacho wametarget kuweza that is kupatiana kule mashinani. But there is some question ambazo zimekuwa raised na some of the economists na pia some of the other opinion leaders wakiongozwa na David Odongo and Boniface Gikandi ambayo naona wameangazia hapa na gazeti la Standard. The Nyota program financed by the World Bank targets that is people aged that is 18 that is to 29 years. And ni kama si kama hiyo ingine, because hiyo ingine tulikuwa tunajua ilikuwa inaanza from 18 that is to 35 years. So hii inakuwa inaonekana kuna some bit of changes. So the funds have been described as a bribery of voters disguised as empowerment. So because pia unajua kila mtu ana mtazamo wako tofauti na pia the timing ambayo the program imeweza kukuja. So the economist and trade analyst have raised questions about the impact that the 5 billion National Youth Opportunity towards the advancement That is ndio inaitwa Nyota program, will create and empowering new sustainable business for the youth. So hii program ina target, that is wale wana youth ambao wako kwa biashara ama ambao wameungana ili waweze kupatiwa, that is, hizi funds. So the government says that over 1 million applications have already been received from the business support intervention, which will provide 70 young entrepreneurs in every ward, or that is 100,000 in total countrywide, with 50,000 each at a startup capital or a business expansion. So inamaanisha hii kama ukiwa na proposal yako ya kuweka biashara, that is where now utaweza, that is now kufit in kwa kulingana, that is na zile mikataba ambazo wameweka. So nikiangalia kuna other leaders pia ambao ninaona wamekuwa mention just in regard of the same. On Saturday, Kiharu MP Ndindi Nyoro and the Youth Affairs Principal Secretary Elijah Mwangi disagreed in a public over Nyota Funds viability. At a function ambayo ilikuwa imefanyika pale Murang'a, the MP asked the government to consider matching the 5 billion World Bank Nyota grant for each youth to get 100,000 up from 50,000. Because kumbuke pia, that is Ndindi Nyoro pia na yeye kuna wakati alikuwa amekuwa kwa committee ambayo imekuwa ikideal na mtazamo haya ya planning, especially ni mambo na budget. Sasa na yeye akasema ya kwamba alikuwa anaona ya kwamba hawa youths waweze kuongezea now from 50 iweze kufika, that is now from 100. So and pia nao pia nikiangalia hapa, unajua sasa kuna so many reactions and so many other things ambazo watu wanajaribu kusema. In Kenya, President Ruto says 90,000 youth will be trained to gain job experience, 20,000 on recognition on prior learning and another 600,000 on access affirmative government, that is ile procurement ya government. So ukiangalia pia hizi ni promises ambazo the president, that is yeye mwenyewe aliweza kupromise anaweza kupatiana pale. But kuna unajua kwa kila project ukileta haikosi mtazamo wake tofauti. Kuna ile reaction, that is ya economist ambao wako pale na ya mambo yale mengine ambayo yako pale. But nikiangalia tu bado naona that is gazeti bado still ina insist ya kwamba that is on the criteria ambayo itatumika na pia wale watu ambao wataweza kufikia, because ukiangalia kuna vile wamesegment iweze kufikia, that is on a youth, that is age 20, that is 18 to 29 years. The government will spend, that is a 5 billion borrowed from World Bank. So hii ni pesa ambayo pia imekuwa borrowed, which will be support, that is which will support 100,000 young people across the country with a target of 70 beneficiaries drawn from each ward. Na unajua tuko na 1450 wards, that is countrywide. So na ukiangalia now, that is the advancement of this project is estimated, that is wakati itakamilika, that is ita cost 13.6 billion Kenya shillings. So already the money now tumeshapata inatoka, that is from World Bank, iweze, that is kufikia wale wanayouth ambao wako kule mashinani. So that is the plan ambayo tumekuwa tukiona, that is the deputy president akiweza kufanya this program kule mashinani, and this is now the nini, some of the highlights kulingana na the project ambayo imekuwa pale. Na unajua pia kulikuwa na deadline ambayo ilikuwa imetangazwa. I remember tulikuwa tunatangaza hapa kwamba watu waende wafanye application because despite of complaining the amount is maybe less or more, it is always good to try and go and see, because kuna yule mtu ambayo anaweza ona 50,000 kidogo, lakini kuna mwingine anajua 50,000 itaweza kumsaidia kwa sababu kuna ile capital ambayo anaweza anzisha nayo na kuna kitu fulani ambayo anaweza fanya. So despite of it being now try to be politicized here and there and everything else, let us try, the government is trying all its best it can ili iweze for that is waweze kuinua, or that is wale wanayouth ambao wako in that age and in that category. Yes.
Yes, and on politics za kule Mlima, scramble for Mount Kenya, fear ambition and the DCP effect. Tunajua kule Mount Kenya chama cha DCP kimetia fora sana, ingawaje kuna vyama vingine ambavyo viko kule. Tunajua kuna chama cha UDA ambacho kiliisha umaarufu kule nini Mlima Kenya, na tuko na ambacho kinaongozwa na rais, vile vile the deputy president. Tunajua tuko na Jubilee Party ya the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta, na tuko na ile chama cha Martha Karua, that is People Liberation Party, PLP. Tuko na Jimmy Wanjigi's Safina Party, Justice Muturi, Democratic Party, that's DP, and Peter Munya's Party of National Unity, PNU. Other include the Service Party, that is TSP, led by Laikipia East MP Mwangi Kiunjuri, Chama cha Kazi, that is for the former minister Moses Kuria. Now we also have a Development Part, Empowerment Party, that DP, and Lenny Kivuti. Kuna vyama hizo zenye ziko pale, lakini gazeti linasema kwamba former DP anajipiga kifua na kusema ya kwamba kule yeye ndio chama chake kitakuwa kinawika. Na pia tunaona mtu anaitwa Muthoni wa Muchomba, Gathoni wa Muchomba anasema anaenda anasema ya kwamba asije akajipiga kifua kwa sababu kuna vyama, hata Jubilee ni chama ambacho kinaweza vuma sana kule, na bado Jubilee tunaona sasa ndio inajaribu kuinuka inuka kurudisha nguvu zake kule Mount Kenya, lakini so far chama cha DCP ndicho bado kinawika kule Mount Kenya. Na hizo ni siasa za kule mlimani. Unajua sasa tuko kwenye harakati ya kila mtu kujitafutia kura.
Yeah.
Yes.
Tuko msimu wa siasa. Na pia to add on that, naona pia hapa kwa sababu ya masuala ya siasa, naona hapa akisema opposition chiefs warn of Ruto's growing divide and rule tactics ambazo zinatumia hapa, na ninaona that is kuna watu ambao wanasema hapa, nikiangalia kwa that is the article ambayo imeandikwa hapa, the accused, that is President Ruto of that is engineering divisions within their ranks. However, there have been that is a persistent infighting and mistrust among that is a mistrust among the opposition that is a leaders. Ukiangalia that is kumekuwa na ile issue ambayo because unajua the former prime minister alikuwa upande wa opposition, then akarudi yeye akaingia kwa broad based government, na tukaona pia kuna some of even the cabinet secretaries ambao waliweza kupatiwa pale walitoka from opposition. Recently tukaona that is Gideon Moi, kukaona ile that is the visit ambayo president waliweza kupatana na Gideon Moi, na kuna yale masuala ambayo waliweza kuzungumza pale. So na bado tukaona kuna one of the representative of the state akisema bado na mambo bado, so meaning is that bado wanafikia watu wengi. Tumekuwa pia tukiona that is some of supporters of government pia wakijaribu ku reach out kwa maneno kwa the former vice president, that is Kalonzo Musyoka. So kuna hizo sentiment ambazo zimekuwa ziko pale. So and ndio naona sasa hapa gazeti that is inaweza kwa that is wanasema that is kuna ile that is ile urge ya the opposition kukuwa divided, because akipick one person anapick mwingine pale, kuna ile mambo ambayo yanakuwa pale. So we know there are attempts to divide us, and you can see the president working very hard to poach from opposition. That is now Eugene Wamalwa ambaye ni DAP, that is a Kenya leader ambaye anaweza kuongea pale. Na nikiangalia pia that is tukiona pale pia kuna Martha Karua, naona hapo on her part said that the opposition could be bullied or divided, insisting that it represent the face of Kenya and it is that is a diverse group that is ready to form the next that is a government. She added that the opposition leaders will develop a formula for that is for joint nomination acceptable to all. So ukiangalia bado wote pia bado wanajaribu kujipanga here and there, wanajaribu pia that is kuangalia, because unajua hii ni siasa, na ikiwa siasa inamaanisha kila upande unajaribu kujipanga. Upande wa government bado wanajaribu kujipanga, upande that is pia nao wa opposition pia na wao wanajaribu kujipanga na kuleta hizo vyama vyote, hata hizo vyama vyote ambazo that is umesoma pale za Mount Kenya, wote tu kuna wale ambao wataweza kujiunga, na pia ujue pia kuna vyama ambazo ziko pale bado ziko upande wa government. So inamaanisha kuna mambo mengi sana ambayo tuta expect even before tufike that is 2027, because ni nani angefikiria kutakuwa na handshake between now the president na Gideon Moi? So inamaanisha bado kuna so many other surprises ambazo tutapatana nazo pale, because unajua at the end of the day kuna kila mtu ako na calculations zake, kila mtu ako na mahesabu zake ambazo that is anajaribu kufanya, na unajua wanasiasa tu ni wale wale.
Huwezi jua leo watakuja watuambie hii, huwezi jua jioni watakaa chini waweze kuzungumza mambo yapi, na but it is now upon us now to be watchful and also now to look out on what is happening. Yes.
Yes, and as the verse of the day today said, that we must live with a purpose, that God created us with a purpose. There is this amazing teacher, he's called Keter, Sylvester Keter, who lives with a disability after being involved in a road accident in 2020. So huyu Sylvester Kiptoo Keter was hit by a speeding car while cycling home from school along the Kitale Kapenguria Road. Doctors were not sure whether he will ever walk again, but the good news, 5 years later, he is not just walking, but leading leading national conversation on road safety. Huyu jamaa after apate hiyo accident aliona hata kaa nyumbani. Ako bado shule, ni mwalimu wa hesabati ama hesabu. It wasn't just an accident. It was waking up to the reality I never imagined. So huyu jamaa saizi yeye ni advocate, yeye huongelesha watu kwa boardrooms, kwa nini mambo ya ajali. You can see him kwa picha, ame stand strong.
Yeah. Yes.
Ile accident yake haikumfanya akae. He now anaongea kuhusu road safety hata akiwa mwalimu, and you can see hata afya yake si mbaya sana. Ukiweza angalia hata ile kashati amevaa sio kashati ya pesa kidogo, ni kwa sababu alichoose hii accident haitaniweka kwa kitanda, hii accident na mimi nitakuwa ni wake up call ya kufanya mambo ingine.
Yeah. Yeah.
Yes, na kuna hii maneno ya bado manini nani wame strike, wanaitwa nani? Nani hawa watu hawa wa kufunzishana, lecturers, walikuwa na that talk between the Inter Public University Council ambayo ilitendeka kwa university moja, University Staff Unions, ili collapse na walitoka wakiwa kule kwa conversation zikiendelea, wakaweza kutoka nje.
Lecturers. Yeah. Yeah.
The meeting which was held at Machakos University had raised hopes of ending the impasse that has distracted the learners in public universities. But kuna mahali ilifika wakatoka wakaenda, hawapatani.
Yeah.
Inasemekana waliamuka wakango, kasema enough is enough, hatusikilizi kitu, tunataka billions zetu.
Yeah. Unajua pia naona hapa lecturers reject pay of a demand that is compliance with new agreement. Eh? Unajua hawa lecturers wakati wanaenda kufanya hii mkutano, most likely unaweza kuta wale ambao wametumwa kuja ongea na wao walikuwa wanafunzi wao.
Yeah.
So na hawa lecturers ndio ambao wametrain hawa ambao pengine walikuwa wametumwa. Hawa lecturers, that is even some of the CS, the MPs na watu wale wengine wamepitia mikononi mwao. So huyu mtu ukimpatia document within 2 minutes ashamaliza the document, asha understand.
Yes.
So hawa ni watu ambayo wanafaa hata mkutano ikifanyika wanafaa waangalie na kina nani wanatumwa pale. The document inakuwa so well prepared as everything else, because ukiangalia pia unajua yale mafunzo ambayo wanafunza si mafunzo rahisi, ni watu ambao wako na so much intelligence ambayo iko pale. So na hii strike imeendelea for quite some time, na pia unajua ita affect pia ambao wale wana graduate. So it's high time that also now the ministry to do something on it, because unajua sasa haiwezi endelea for long, na pia kuna masuala fulani ambayo bado yata because you can imagine mtu mwenye amesoma for 6 years then anangojea kugraduate, then sasa kufanyike mambo kama haya, inamaanisha sasa mnamuongezea muda mwingine, mnamuongezea muda mwingine wa kungojea, kwa sababu wakati anaenda kutafuta kazi Anaambia bado hujakamilisha masomo yako kwa sababu kuna masuala fulani ambayo yako pale. So we are really urging that something needs to be done ili ku avoid some of these issues, because kuna wale watu ambao wanakuwa affected. Yeah.
Yes, nikiangalia kronomita yangu ni kama muda unatupa kisogo.
Yeah.
Unless you have something to say.
Just to thank all our viewers for joining us and being with us, na kuwatakia siku njema yenye baraka. Thank you so much.
As we wind up the program, of course, sijawahi kosa hadithi fupi. Na ni hadithi ambazo huwa na mafunzo pale baadaye. Zingine ziko na kicheko tu, lakini siku ya leo nitakuhadithia hadithi ya nyani mmoja. Alikuwa nyani ama tumbili, yeyote tu yule, lakini ni mtu wa familia ya nyani. Nyani ni mnyama familia ya nyani. Na wakati alikuwa pale mtoni, aliona samaki majini pale, akaona samaki ambaye anakaa ni kama anasumbuka akiwa majini. Na huyu nyani kwa huruma zake akaenda na akakimbia akang'eng'ana na akaweza kumuokoa yule samaki. Akamleta nchi kavu na akafurahi sana kwa sababu roho yake nzuri ameweza kuokoa samaki aliyekuwa akifa majini. Na baada ya muda mfupi yule samaki akatulia, akawa harukaruki. Na ndipoza Mzee Kobe akaja. Mzee Kobe kwenye hadithi hizi za wanyama anajulikana kama ni mzee mwenye hekima. Sasa alipokuja pale akamwambia, wewe umeona kwamba umemuokoa, niliona kile kitu umefanya na roho yako ilikuwa ni ya kumuokoa. Lakini ulipomuokoa, sio kumuokoa, wewe ulimmaliza. Huyu nyani akasikitika sana kwa sababu alikuwa na roho ya kuokoa. Lakini kumbe amemuangamiza samaki yule ambaye hawezi ishi nchi kavu. So maishani kuna mahali pengine wewe utadhani unaenda kwamba sasa ni toto Isama ni Mzee Kobe alikuwa akimwambia huyu mnyama. Akamwambia si mahali popote ambapo wewe hauwezi kunawiri, wengine wanaweza kunawiri. Na sio lazima mahali penye wewe utanawiri wengine wanawiri, ama mahali wengine wanawiri wewe unawiri. Kuna mahali kwingine utadhani unamuokoa mtu, lakini kumbe unamkandamiza ama unammaliza. So huyu samaki, huyu nyani aliona kwa sababu yeye hawezi kaa majini, akadhani yule samaki anateseka akiwa majini. So tujichunge sana wakati tunawaokoa watu. Hata wakati mwingine tunapopeana lift, unaweza enda ukidhani unampa mtu lift, lakini yeye alikuwa kwa kitamani kutembea mguu. Yeye anafanya mazoezi. Sisemi tusiwape watu lift, lakini wakati mwingine tujiachunge sana mahali tunaenda kuokoa watu. Usipate mtu sana sana, ukipata mtu yuko mahali fulani, can you try to support that person akiwa hapo, ama umuulize anaona vipi.
Yeah.
Kama mimi industry yangu ni ya entertainment, wacha kukuja kunitafutia nafasi ati unitoe hapa unitafutie nafasi niende ng'ambo nikafanye kazi ya uuguzi. Tunajua watu wengi wanaenda pale ku take care of elderly and all that. Mimi ukinitoa hapo unipeleke ng'ambo kufanya hivyo, umenitesa. Ni support nikiwa hapa. Kile kitu ninafanya kwa sababu kinanihusu nikiwa hapa, let me do it while I'm here. Usije ukachukua Kimotho, udhani Kimotho ati yako hapa, umchukue hapo uende ukampeleke awe driver wa truck, na Kimotho ni mtu wa community. Msupport akiwa kwa hiyo community kile kitu anafanya, kwa sababu not everybody can fit where you think they can fit. Mimi nitawacha kwa msemo, mbio ya mgambo ikilia ina jambo. Watu hawajui mbio ni nini. Huu ni msemo wa kawaida, lakini watu, mbio ni aina fulani ya pembe Ambayo ilikuwa ikipulizwa wakati kuna mkutano. Ilikuwa ikitumika siku za awali. Hata firimbi, wewe unajua hata leo hii firimbi ile ikipigwa kuna bendera inashushwa.
Yeah.
So ile mbio ya mgambo ikilia kuna jambo. Ni msemo unaotumika sana sana wakati unapata habari za fununu. Unasikia kwamba kuna kitu fulani kimetendeka, kuna mtu fulani amefanya hivi, kuna kitu fulani amefanya. Juzi tumesikia mbio ya mgambo ikilia ya kwamba mheshimiwa sijui Raila ni mgonjwa, nini nini. Huenda alikuwa mgonjwa, lakini si kitu kilipaswa kuongewa.
Yeah. Yeah.
Ni mbio ya mgambo inapolia kuna jambo.
Jambo.
Kufikia hapo hatutaongeza la mitume wala la nabii, ila tukukoma. Iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, mimi na mwenzangu Kimotho tunaomba uturekebishe kwa njia ya heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari. Lakini iwapo tumekufurahisha, ende ukawaambie wengine kutuhusu. Kutoka hapa studio, mimi na Kimotho tunakutakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, vile vile siku isiyokuwa na bukta. Wasalam wa marahaba.